Penzi la kimasikini hakika ni mtihani. Penzi la kimasikini hakika ni mtihani, lazima mume ampe mke kitu cha thamani. Pindi mume akipendwa na mke mwenye mali, pindi mume akipendwa na mke mwenye mali, yeye mwake akilini humo na mumiani. Penzi la dhati si kama duniani halipo, nalijua lipo, ila wengine sie kulipata kama ndoto. Kwanza maskini weza muona hajui penda, kwa uwezo wensawa na kuntwika kontena punda. E, kwa kuwa kila nzigo ya beba basi nkontena, sikutaka mvunja, maana utajikusuru wenda kwa mpenzio, ila ukifika kauli ya mwanzo ukuta nayo nayo.
Ah, mpenzi mwenzio nimekumisi, afadhali umetokea ukanunulie chipsi.
Aka tuseme hilo penzi liko tena huku, haya akitokea mwenzangu akiongeza na kuku na soda. E jamaa, penzi langu mie hapa halishadoda, ila nkeukumbuka uongo wangu wa mwanzo ya kumpenda. Haya bila uongo babindo mwenzangu atakanipenda, na ye hana kitu ila angeniponda. My sweet, mi nafanya kazi bandarini Dar es Salaam, ukija pale niulizia Kifeda ama Andala Juma, napokea mizigo kina hii sambaza, ndio hivyo kidogo kimaisha najisogeza.
Ah, Kifeda, siku hizi umependeza, pia mapenzi naona unayaweza, na zaidi na kusifu unajua kutunza.
Hicheka hapo kwa sifa hamwonyesha meno mabaya. Sasa kama sina pesa kumfuata naona haya, maana hutaka nsikenda kwao nsimuuzi, nazibwaga mezani tu za matumizi, au na wanaye kwenye matanuzi, basi utansikia hapo yantoka tu maneno ya mapenzi.
Wangu la azizi, kama sijakuona najisikia simanzi. Kwa nini mpenzi umepanga tuonane mwezi hadi mwezi?
Nakaa kimya hapo ama hisema nkwa kigugumizi, jamaa mie ntunke nampenda kwa dhati ya mapenzi, yeye ni hakika kandanganyikia kazi, na sitaki ajue kama mie ni nkwezi. Shughuli yangu kubwa nkubwaga nazi, ntimize matakwa, si lazima mmeki mwezi, na sebu anitoke mi jamaa, mwisho sitakuwa mwizi. Nafikiri na wenzangu huwan kama hivi, mwisho ndo hao walozichukua CRDB washakuwa majambazi. Ah, penzi la kimasikini kweli ni mtihani. Penzi la kimasikini hakika ni mtihani, lazima mume ampe mke kitu cha thamani. Pindi mume akipendwa na mke mwenye mali, pindi mume akipendwa na mke mwenye mali, yeye mwake akilini humo na mumiani. Kwa hakika sina personality ya kumpata mtunke tajiri, wakati akinipita kanawiri anivuruga akili, kwake takuwa mfanyakazi wa ndani sistahili. Iwe tena leo nishike na mwili, labda nitake ye mwenyewe kwa hiari, iyo mwenyewe ataniona wapi na apitamo ye mie sifiki, na himpata pia kwake sifurukuti, na naogopa takukaa naye kwenye kiti, himeza mate hayapiti. Na mpaka akupende ana vyake vigezo, ni msanii bouncer ama mwanamichezo au maarufu fulani, hivyo kwake mvigezo. Hapo ukimtokea atakukubalia, yende atakaye kukimbilia kuja kukumbatia, mabusu kama mvua na mdomoni maneno mia mia.
I'm sorry my dear, sijui leo umenikumbuka kadi na maua.
Hapana,
We shall go tomorrow.
thanks. Anitilia Kiingilishi, mimi nakubali kwa kuondoa ubishi. Kila siku kadi naua bunguza hazishi na hofu ya kujajiumbua. Mie sizijui rangi za maua, mwanzo nililetea ua nezani la mahaba, kumbe silo lekuwa la nsiba, na sijui mie kama mapenzi ya kuwa kwa kadi na maua.
Mpenzi, nikwambie kitu ambacho kinanisumbua.
Sema
Kuna siku tatoka mi nitakwambia ukweli nakupenda, nishikilie mpenzi, ukiniachia mi najiua.
huyu mapenzi mie sijayaelewa, atakajiua ama atakaniua, mbora mfanye mpango wa kutimua, na zinga sababu kwa neno lolote atalonambia.
Sikia mahabuba, nataka ubaki ndani, nitakupa kila kitu unachokitamani. Si una kazi, chukua kabatini hela matumizi. Kazi yako wewe iwe kunienzi ha kwenye mapenzi.
Allahu akibaru. Alu, Nshajua weye nchambo ili mukanichune ngozi, ndio ikawa mie kwako sipati usingizi. Hapa leo mwisho wa mapenzi na hiyo yenu kazi na achia ngazi, narudi kwa mwenzangu maskini kadi na uwa siku ya Valentini atakuuliza ataka kifurushi cha keki na mishkaki, ni lazima nitoe mie, yaitwa kuchunwa, ila sikijui hicho kichunwacho, maana na mie napata nkitakacho.
Ya nini?
Haya usi mtihani maskini mapenzini, eti Amit.
Penzi la kimasikini hakika ni mtihani, lazima mume ampe mke kitu cha